Mpenda haki, polisi mpenda haki, polisi mpenda haki, kutumikia taifa.
Ninawasihi muendelee kupambana na rushwa kwa nguvu zote, vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na watoto, dawa za kulevya, ajali za barabarani, kuheshimu haki za binadamu, kuacha tabia ya kutoa lugha chafu za kejeli, kuacha tabia ya ucheleweshaji upelelezi wa kesi na kuacha tabia ya kubambikiza watu kesi kwa kila hatua wakati wa kutekeleza majukumu yenu ya kulinda maisha ya watu na mali zao.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa AlFatah TV Online pekee.
Ujambo mtazamaji wa AlFatah TV Online popote unapotutazama, na karibu kwenye kipindi cha Polisi Wetu, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumanne inapotimu saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na ninayekualika leo mimi ni Rashid Salim Mohamed kwa moyo mkunjufu. Mtazamaji, ni kuombe kuwa nasi katika dakika 30 za kipindi hiki ili uweze kufahamu mengi yanayohusiana na jeshi la polisi. Na leo tutakuwa tukizungumzia makosa yanayokithiri barabarani mara kwa mara na nini vyanzo vyake. Tumekuwa tukiona pia makosa hayo ambayo tunayasababisha barabarani wakati mwingine pia huzaa ajali mbalimbali na baadaye kuleta athari kubwa kwa jamii. Tunaye SP Hamisi ambaye pia ni RTO wa mkoa Mjini Magharibi na ambaye tuko naye hapa AlFatah TV Online toka tukizungumzia mengi. Kiongozi, vipi hali yako?
Salama kabisa, habari ya asubuhi ndugu mwandishi.
Nashukuru. Kumekuchaje huko?
Nashukuru kwa muda wa masaa 24 mkoa wetu wa Mjini Magharibi tumeamka salama, hakuna ajali yoyote ambayo imesababisha madhara kwa binadamu.
Majukumu? Naam. Jambo la kushukuru Mungu.
Inshallah.
Na ukizingatia pia tuna pirika za hapa na pale za chani.
Ya, na hizi nazo tumeamka nazo na tumejipanga barabarani na wananchi, kwa sababu hili ni mambo ya maendeleo. Tunashukuru tumepata baraka kuletewa chani. Kwa hiyo zile kero za ufungaji barabara ni moja ya maendeleo, kwa sababu mji wetu unachangamka na naamini wafanya biashara watafanya biashara mbalimbali kwa ujio wa watu mbalimbali.
Asante, nashukuru. Sasa tungependa kufahamu RTO ni makosa gani hasa ambayo watumiaji wa vyombo, watumiaji wa barabara wamekuwa wakiyarejea mara kwa mara?
Nashukuru ndugu mwandishi, kama ambavyo umetangulia kunitambulisha, naitwa Superintendent Hamisi Mwakanoro, RTO mkoa wa Mjini Magharibi. Ajali za barabarani zimegawanyika katika maeneo makuu mawili. Hasa vyanzo vyao vikubwa tunasema ni makosa ya kibinadamu ambayo yanachukua asilimia kubwa sana, na chanzo cha pili cha ajali za barabarani ni miundombinu. Tumekaa katika maeneo mawili. Sasa kwa ufafanuzi zaidi kwamba katika mambo ya kibinadamu ndo kuna ile matumizi ya vilevi, matumizi ya simu, madereva ambao hawana sifa kwa maana hana leseni, hajaenda kusoma. Hayo ndio makosa mengi sana ambayo yanasababisha ajali za barabarani.
Umetaja simu hapo, labda kwa namna gani simu inakuwa nayo sababu ya ajali barabarani?
Ya, simu na sisi wengi wananchi ambao tunatumia vyombo vya moto, unapokuwa unaendesha gari unatakiwa uconcentrate. Maana yake ukitumia simu utahamisha mawazo kwenye kuendesha chombo cha moto, gari ama pikipiki ama bajaji, ukawa unaisikiliza ile simu. Na kibaya zaidi kwenye simu kuna mambo mengi. Kwa hiyo tunashauri, unaweza kukuta unapewa taarifa ya msiba ukahamaki, concentration ya kuendesha chombo cha moto ikatoka, ukatoka kwenye kuendesha ile, ukaenda nje au ukaenda kwa palamia mwananchi au ukaenda kwa mgonga mtu. Kwa hiyo tunashauri kama watu wa usalama barabarani, unapokuwa unapigiwa simu, paki gari pembeni au paki bodaboda yako pembeni, sikiliza simu. Ukishaweza umesikiliza, basi unaweza ukaendelea na safari yako.
Na watumiaji wengi wamekuwa wakitumia simu kwa namna mbili. Je, nayo sio salama? Labda amevaa earphone au pia atakuwa labda kuna sehemu ameiweka simu yake, yeye anasikia sauti anazungumza, hili nalo lina athari.
Unapokuwa unaendesha inatakiwa concentrate na driving. Maanake unapokuwa unasikiliza earphone, kuna kitu chochote ama habari inaweza ikakuondolea umakini wa kudrive kile chombo ambacho unakiendesha, ambayo ikapelekea kutokea kwa ajali. Kwa hiyo hatushauri, lakini moja ya vyanzo vikubwa sana vya ajali ni matumizi ya simu.
Tukiwa tumesalia hapo kwenye simu, labda sasa twende kwa mtumiaji wa barabara yule ambaye anatembea. Kwenye nchi nyingine tumekuwa tunaona watembea kwa miguu ambao wanaokata barabara wamekuwa wakichukuliwa hatua ikiwa wamekata barabara huku anaongea na simu au anaandika message. Kwetu hili likoje, na je kuna athari zozote kwa watembeaji kwa miguu wanaotumia simu akiwa anakata barabara?
Ya, simu imekuwa ni chanzo cha matatizo mengi kwa kweli katika karne yetu hii ya sasa. Ya, ni maendeleo ambayo tunakubali kwamba ni maendeleo, hatuna namna na hatuna namna ya kulikwepa hilo.
Naam.
Lakini simu inaathiri sana vitu vingi, hata kwenye mtembea kwa miguu. Maana yake unapotembea kwa miguu unatakiwa, kama labda unakatiza, unatakiwa uangalie kushoto, kulia, kuna usalama, uvuke. Sasa unapokuwa unasikiliza simu unakuwa unafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Na unapokuwa unavuka, maana yake unatakiwa concentrate na kwenye kuvuka barabara, kwa sababu barabara unatumia watu wengi, hautumii peke yako. Sasa ukiwa unatumia simu, maana yake utaacha kuangalia umakini wa barabara, utakuwa unasikiliza simu huku unaangalia barabara. Hiyo ni nayo yani ni makatazo kiuhalisia, na sisi wenyewe tunatakiwa tuangalie mbele kwa ajili ya kuweza kuimplement hizo sheria za kuweza kuwachukulia hatua.
Na kuna sheria yoyote ambayo inaweza kumtia hatiani mtu kama huyo?
Mpaka sasa kwa upande wa kwetu sisi sheria kwa yule anayemtembea kwa miguu anatumia simu bado kuweza kumbana. Ila kwa madereva kuna faini ambazo tunawachukulia hatua.
Naam. Tukirudi tena upande wa usafiri, hasa hizi ajali zinasababishwa pia umesema na ulevi, madereva ambao ni walevi, na imekuwa kwa kweli ni tatizo kiasi gani na tathmini labda zikoje?
Ya, ndugu mtangazaji, ulevi saizi umeshakuwa unatuasili kwa asilimia kubwa sana. Madereva wengi hasa wa vijana ambao wanachipukia wamekuwa wanatumia sana vilevi, and then wanakwenda kuendesha vyombo vya moto. Na sheria yetu ya Zanzibar, sheria namba 7 ya mwaka 2003, ukikutwa na alcohol hata 0.001 kwa upande wa Zanzibar tunakushtaki kwa kuwa mlevi ukitumia chombo cha moto ukiwa umelewa. Kwa takwimu asilimia karibu naweza nikasema saizi tuna kama 30 watu wanaendesha vyombo vya moto wakiwa wamekunywa vinywaji.
Tuna usafiri huu wa maringi mawili, almaarufu bodaboda, huduma ambayo imeanza hivi miaka karibuni hapa Zanzibar, lakini tunasikia kila uchao wamekufa wawili watatu. Nimeshukuru Mungu umesema leo hatuna ajali yoyote, lakini kwa kweli kila tunaposikia vyombo vya habari basi ni ajali mara nyingi za bodaboda. Hivi ni kweli hiyo kauli inayosema madereva wa bodaboda wamekuwa wazembe au vyanzo hasa ni nini?
Ndugu mwandishi, bodaboda kwa kweli limekuwa ni janga la kitaifa. Yaani hata mimi mwenyewe yani natamani kama ingekuwa inawezekana bodaboda niseme kabisa hata watolewe, lakini hatuna namna.
Naam.
Ni moja ya njia ambayo inaturahisishia kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Naam.
Lakini shida mojawapo ambayo bodaboda wengi hawa wapanda pikipiki ya malingi mawili, wengi wao hawapendi kufuata sheria za usalama barabarani. Kwa maana kwamba overtaking zao, anaweza aka overtake kulia, aka overtake kushoto, and then hawapendi kuvaa element. Yani anavaa element pale tu anapomuona mtu msimamizi wa sheria. Akamuona askari yuko mbele, kama bodaboda aliweka kwenye usukani pale, unakuta anaweka mbele pale ndo anachukua. Tena sio anavaa kwa kusema amefunga, anaegesha. Okay, hata kama anatokea anapata dharura ya ajali, haiwezi kuokoka kwa sababu ile element tunataka uvae ili kama inatokea unapata ajali iweze kusaidia, lakini wengi wao hawazingatii hizi sheria. Kwa hiyo kwa kupitia labda Al Fatah TV tushauri mtu yoyote unayeendesha chombo cha moto cha magurudumu mawili, jitahidi kufuata sheria za barabarani. Maana yake unavotoka, kama unajua ni bodaboda ambayo ina kwa ajili ya biashara, uwe na element mbili.
Maanake kwa ajili ya kumlinda mwenzio na wewe, abiria wako na wewe. Na vile vile wengi wetu hatujapata elimu za usalama barabarani kwa maana hatuna leseni. Sasa kutokuwa na leseni maana yake unakosa sifa ya kuendesha chombo cha moto. Kwa hiyo ni shauri kwamba kupitia Al Fatah TV tuende tukasome. Na mpaka sasa, ndugu mwandishi, najua una taarifa jinsi operation yetu tunaendelea. Tumekuwa serious sana kwa upande wa vyombo vya magurudumu mawili kutokana na kwamba wamekuwa ndio source kubwa ya ajali na vifo na majeruhi ya kudumu kwa wananchi wetu.
Tunajua pia hiyo sekta imevamiwa sana. Unajua Zanzibar vyombo hivi vinapatikana kwa urahisi, labda nyumbani kuna chombo basi anachukua, hana leseni, hayupo kwenye mfumo, anasema anakwenda kupiga dewaka. Vijana wa aina hii wapo wengi sana. Jeshi la polisi kama hilo mmeliona, hakuna utaratibu basi wa kuweka kitako, kuwapa mafunzo siku ya siku wawe rasmi na wasifanye kazi katika njia ambayo wanaifanya kwa sasa?
Tujaribu kutafuta hata baadhi ya wadau kwa kushirikiana na wenzetu wa mawasiliano. Shida mwamko wa vijana nao kuna tatizo. Wanaandaliwa maeneo kwamba waende wakapate elimu ya usalama barabarani, unakuta ile attendance inakuwa hairidhishi. Lakini jeshi la polisi kwa kupitia IGP pamoja na kamishna wetu wa Zanzibar Afande Kombo, tunaandaa program mbalimbali ikiwemo kama hivi tunakuja kutoa elimu katika televisheni mbalimbali, redio, mashuleni. Tuna kitu kinaitwa mashuleni huko elimu yetu kwanza, kwa maana kwamba tunataka tufike mpaka yule mtoto wa nasari tumpe elimu at least awe na ABC ya mambo ya usalama barabarani, kwa sababu limekuwa ni janga la kitaifa.
Wakati mwingine pia polisi katika kutekeleza majukumu yenu pia mnakuwa ni sehemu ya ajali mbalimbali. Taratibu za kumkamata mhalifu hasa barabarani zikoje? Kwa sababu wakati mwingine tunaona polisi amechukua Honda au atachukua chombo atamfukuza ule mhalifu siku ya siku atakosa mbinu za barabarani, ajali inatokezea. Hili likoje?
Of course tunatoa, hata sisi tunapeana elimu, kwa maana kwamba hata ukamataji tunatakiwa tumpe elimu ukamataji salama, lakini changamoto zinatokea. Wenzetu hawa bodaboda kidogo, ukisema umevaa uniform unamsimamisha mkono, kwa kweli ni wazito, hawezi kusimama. Wengi wao anaosimama ni wale ambao wamequalify. Kwa hiyo kiuhalisia hata mapolisi tunavyokuwa kabla hatujaingia kazini huwa tuna utaratibu wa kutoa briefing, kuelekeza askari tukafanye vipi. Sababu tunasema safety catch. Sio tu ili mradi umekwenda kwa sababu wewe ni askari unatakiwa uanze kufanya vurugu za. Ndio maana unakuta saa nyingine watu wanapita amebeba abiria zaidi ya mmoja kwenye chombo cha magurudumu mawili, anapita mbele ya askari. Askari akamwacha tu. Kwa nini anamwacha? Kwa sababu akimfukuza yule anaweza akasababisha majeraha ya kudumu ama vifo kwa wale wananchi. Kwa hiyo kwenye ukamataji huu ukimkuta askari anafukuzana na mwananchi, huyo naye hakutusikiliza maelekezo wakati tunatoa. Tunataka asifukuzane naye, kwa sababu ukisha unamfukuza mtu wa chombo cha magurudumu mawili, kuna mawili, inawezekana wewe mwenyewe unayemfukuza ukapata madhara, ama ikawezekana hata kufariki, ama yeye yule unayemfukuza akapata madhara akaweza kufariki. Kuna njia mbalimbali ambazo tunaweza tukatumia kuweza kumkamata, tukachukua namba ama tumfuatilie bila yeye kujua, lakini akijua bora umuache, na maelekezo hayo huwa tunatoa. Yeah.
Asante sana, tunashukuru sana kwa kweli, tumepata ufafanuzi mzuri. Lakini katika pia tusalie hapo katika kukamata, tunatamani kujua hasa dereva akiwa barabarani, nini hasa ambacho anatakiwa ajiandae nacho na nini hasa kinakaguliwa hasa katika gari. Maana wakati mwingine unaweza kuuliza maswali ukaona hata haya yametoka kwenye utaratibu kidogo, hayahusiani na hiki ambacho huenda afande alitakiwa akijue.
Kiuhalisia, askari usalama barabarani lengo letu tu ni kuweka barabara zikiwa safi, na moja ya vitu ambavyo tunazingatia zaidi ni kwamba yule anayeendesha chombo cha moto ana sifa za kuwa dereva, na sifa mojawapo ni kuwa na driving license. Maanake mimi nikija, kitu cha kwanza kabisa ambacho naweza nikawa nimezamiria kukagua kwenye chombo cha moto, una driving license. Ya kuwa na kujaza abiria kama kwa upande wa madaladala, hiyo ni swala lingine ni kwa hiyo, ama kuvaa sare, kwa sababu ni maelekezo ambayo wanatakiwa awe nayo katika akiwa anachukua leseni ya udereva.
Kwa hiyo kitu kikuu kabisa ni kukagua leseni. Mambo ya kiufundi kwa upande wa gari, kwa upande wa jeshi la polisi, kwa hii kamisheni ya Zanzibar, tuna wenzetu wa mawasiliano wana mafundi ambao kama mimi nimelitilia shaka kama ofisa wa polisi, naweza nikalichukua lile gari nikalipeleka kituoni, nikamuita maafisa wa mawasiliano, mkaguzi akaja akakagua, kama kutakuwa na tatizo ataiandikia faini, na ikiwezekana, yani of course sio tu kuandikia faini, inatakiwa yale matatizo tuliyogundua ayarekebishe and then kwa ajili ya hatua zaidi.
Okay. Tunajua kuwa teknolojia imekuwa kipindi cha nyuma, wakati mwingine driver unaweza kuona gari mbili au kabisa umesahau leseni yako, lakini ukawa na soft copy, askari atakulazimisha lazima utembee na leseni. Ili lipoje mkuu?
Yeah. Unajua soft copy teknolojia imekuwa. Mtu anaweza akaiedit.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana mara nyingi ndio maana tunatoa ile physical, tuonyeshe ile leseni ili kukwepa hizi cheating za kila aina. Kwa kuwa siku hizi teknolojia mwandishi unajua ilivyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo tutafika huko nafikiri, kwa sababu hatuwezi kukwepa teknolojia. Na maana yake tukifika huko na askari atakuwa na vifaa ambavyo ukimuonyesha online naye aweze kuikagua hapo hapo kwamba hii ni sahihi au sio sahihi. Lakini mpaka saizi bado teknolojia imetubana, lakini teknolojia ya kuweza kuiedit ile leseni ipo rahisi kabisa.
Ulizungumzia pia miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha ajali ni miundombinu, japokuwa tukugusa sana huko, lakini uwepo wa barabara hizi mpya hapa katika mkoa wa Mjini Magharibi na ambazo zimetengenezwa kwa ustadi kiasi ambacho sasa kuna barabara za watembea kwa miguu, hili limeweza kusaidia kiasi gani kuepusha ajali?
Tunashukuru kwa kweli Dr. Hussein Mwinyi kwa kutufanyia miundombinu yetu inaendelea kuwa bora. Na vile vile hata ukiangalia, nafikiri na wewe mwandishi unaangalia hata hii barabara ya Jang'ombe inaendelea kujengwa, lakini angalia mpaka zile zinawekwa bumps za kisasa kwa kupunguza, maanake usipoweka bumps zile maana unaweza ukasababisha tena shida, maanake kule ni njia za wananchi.
Naam.
Zimepita kwenye milango ya wananchi, lakini ile bumps inapunguza mwendo. Lakini vile vile ukiangalia barabara yetu ya kutoka Mnazi Mmoja mpaka airport, of course ajali imepungua kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kwa dereva aliye makini, ajali zinazotokea ni zile za asilimia kubwa ni madereva wale wasio makini. Barabara ile kwanza ina vibao ya vya kuonyesha hapa utembee spidi ngapi, mbele kuna kivuko cha watembea kwa miguu. Kwa hiyo kwa dereva ambaye amekwenda shule hatupati ajali hizo. Sasa zinatusumbua kidogo za wale watumiaji wa vinywaji, kiendesha wakiwa wametumia vinywaji. Hii kidogo inatupa shida, lakini tuna mikakati ambayo tumeshaanza kuiweka kwa kufanya doria kwenye miji yetu usiku ili kuweza kupunguza hizi ajali za watu wanaotumia vitu wakiwa wanaendesha.
Na swala la zebra, watu wengi wamekuwa wanashindwa kuwa na uelewa kisheria hasa. Pale kwenye zebra unatakiwa uzingatie idadi gani ya watu ili usimame na uwapishe watu?
Dereva ambaye amekwenda shule, ukiona zebra inakuonyesha mbele, kwanza unatakiwa upunguze mwendo na spidi isizidi zaidi ya spidi 30.
Naam.
Maanake hata kama hayupo mtu ambaye anatakiwa avuke, wewe unatakiwa uheshimu ile zebra. Na hata akiwa mtu mmoja lazima usimame umpe kipaumbele aweze kuvuka. Hile ni sehemu sahihi ya wananchi kuvuka. Kwa hiyo dereva yoyote yule ambaye tumempa elimu ya udereva, hilo analijua na elimu hiyo ameipata.
Wakati mwingine pia miundombinu inakuwa tatizo. Kuna maeneo kwa ukiwa mwenyeji unajua hapa kuna zebra hata kama zimefutika, lakini wakati mwingine mtu anaweza kuingia hatiani, labda dereva mgeni au hajapita barabara muda mrefu, zebra imefutika, kisha yeye amepita pale, askari akamkamata. Wewe hujui kama hapa pana zebra, lakini kiuhalisia zebra imefutika. Hivi huyu dereva ana sababu ya kutiwa katika makosa?
Unajua kufutika na alama zinazokuonyesha, ndio maana tunasema tuna alama za barabarani, sababu sio tu ile zebra, na kuna alama unakuta inakuonyesha mbele kuna kivuko cha watembea kwa miguu.
Naam.
Kwa maana sasa vyote hivyo hujaviona. Sasa ndio tunasema umakini wa madereva kuweza kujua zile cosign za barabara. Na unaweza kuja una complain kwamba imefutika, lakini je, Ile kosa inayokuonyesha mbele kuna kivuko cha watembea kwa miguu nacho kimefutika. Kama nacho kimefutika, hapo busara itatuongoza. Na hata kama umechukuliwa hatua, usiwe mnyonge sana. Sisi ni wananchi wetu ninyi.
Naam.
Unaweza ukafika kwa uongozi ukajieleza, busara zitatuongoza jinsi gani ya kuweza kutatua hilo jambo.
Ratio, mimi uzoefu wangu na tunakotoka na leseni tulivyozipata tunajua sisi. Dhana yangu inaniambia Zanzibar watu wengi tunaendesha gari hatuna ujuzi wa alama za barabarani. Je, nyinyi hili mmeligundua?
Hili swala ni mtambuka.
Naam.
Maanake tunajua, lakini kwa sasa saizi miundombinu imeanza kuboreshwa ya kana kwamba kupata upatikanaji wa leseni na utoaji wa leseni.
Naam.
Hiyo inajulikana kwamba watu wengi huko nyuma, lakini sasa hizi miundombinu imeboreshwa. Mtu anayechukua leseni ZRA na watu wa mawasiliano wako serious kwenye mifumo. Kwa mifumo inasomana. Hizo za nyuma basi tunasema tunaomba Mungu, lakini ndio maana tukija kwenye vipindi kama hivi tunajaribu kukumbushana.
Naam.
Na sisi tuna program mpaka tunapita kwenye vijiwe vya bodaboda, tunatoa elimu. Hata kwenye baadhi ya magari tunatoa elimu ili angalau watu tuwakumbushe kumbushe. Inawezekana mtu alisoma zamani, na hata alama hizi zinakuwa zinabadilika badilika kutokana na mazingira tunaokwenda.
Na utekelezaji sasa wa maagizo ambayo mmekuwa mkiyatoa ama serikali ikitoa, kuna watu walizoea baadhi ya vituo kuona vinafanya kazi kama Michenzani, Kisiwandui pale. Mapokezi yakoje kwenye utekelezaji huo?
Mapokezi kwa kweli, of course mwanzo ilikuwa kidogo palileta shida kwa wananchi, lakini naona sasa hizi wananchi wameshaanza kuzoea. Tunashukuru. Na of course ni na mimi naweza nikampongeza hata kwa maamuzi ya watu wa halmashauri ya mji, kwa sababu pale palikuwa panatuletea shida kidogo. Ilikuwa mji kupitika ilikuwa shida, unaweka askari pale lakini bado panakuwa shida. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ametujengea stendi ya kisasa ambayo ilikuwa tayari inatakiwa itumike, lakini watu bado walikuwa wanaendelea kutumia Kisiwandui na Michenzani. Lakini sasa hizi wananchi wameanza kuelewa. Kwa hiyo kupitia TV naweza kusema Al Fatah TV, sema tuendelee kutumia miundombinu yetu ambayo imeboreshwa. Tusipende kung'ang'ania vile vitu vya zamani kwamba lazima tu tobo la pili Kisiwandui, twende stendi. Na saizi nafikiri muda si mrefu itaanza kuoperate. Kuna magari yatakuwa yanatoka kutoka yanakotoka, labda yanatoka Bububu yatapita stendi kuu hapa, alafu yatakwenda mpaka Malindi, alafu yataingia yataishia nani hapa darajani.
No. Okay.
Kwa hiyo pale pameshatengwa kwa ajili ya gari itaishia darajani na nyingine itaenda Mnazi Mmoja. Inayoenda Mnazi Mmoja itakuwa haingii darajani, na inayoishia darajani itakuwa haiendi Mnazi Mmoja.
Okay. Na hii ni kwa daladala zote au zitakuwa gari maalum katika mji?
Hiyo ni leseni ambayo watakuwa wamepewa. Kuna wale watakuwa wamepewa itakuwa inaishia darajani, na kuna ambaye atakuwa anaishia Mnazi Mmoja. Anaishia Mnazi Mmoja haruhusiwi kupita darajani, na anayeishia darajani haruhusiwi kwenda Mnazi Mmoja. Kwa kuna kitu kama hicho, nafikiri muda si mrefu tutaanza kuioperate, kutokana na wananchi wakasema walikuwa wana shida, walikuwa wanatumia zaidi Kisiwandui. Kwa hiyo serikali imeliona hilo na ndio imetatua kwa design hiyo. Nafikiri muda si mrefu tutaanza kuoperate.
Asante, nikushukuru sana na najua una mambo mengi. Mkoa Mjini Magharibi una matukio muhimu sana leo. Tungependa kukupatia nafasi sasa ya kutoa hitimisho kwenye kipindi cha leo.
Kwanza nitoe wito kwa wananchi kufuata sheria za usalama barabarani, na nitake tu kuambia kwamba usalama wetu ni unasema tuna usalama wetu kwanza, kila mmoja ajali afya yake, kwa sababu usifanye kitu kwa kusema unamuogopa askari.
No.
Fanya kitu kwa kujali afya yako. Ni waase tu wananchi wa mkoa wetu wa Mjini Magharibi na viunga vyake, tuwakaribishe kwa ajili ya kuangalia CHAN. Kuna barabara kweli tumezifunga kwa ajili ya kuwezesha, kwa ajili ya wageni wetu wapite salama, kwa wasione kana kwamba labda tunafanya kama vile kuwakomoa. Hii ni kwa ajili ya kuweza wananchi na watu wa mataifa mbalimbali wapo hapa kwa ajili ya kutuona nchi yetu inang'aa namna gani kwenye hii CHAN. Asante sana.
Asante, nikushukuru sana na karibu tena Al Fatah TV Online.
Nashukuru sana ndugu mwandishi.
Naam, mtazamaji wa AlFatah TV Online, tulikuwa tukizungumzia makosa yanayokithiri katika barabara na vyanzo vyake, na tumeweza kuangalia baadhi ya makosa ambayo pia mimi na wewe tunasababisha barabarani. Basi ni vizuri kuwa makini na kuweza kuhakikisha tunaendesha vyombo tukiwa timamu, lakini pia tukizingatia pia sheria za barabarani, huku tukifahamu pia kuwa barabara wako wenzetu pia ambao wanaotumia, ikiwa ndugu zetu wenye ulemavu, lakini pia watoto wadogo, wanyama wa kadha wa kadha. Tulikuwa tuko naye SP Hamisi ambaye pia ni RTO wa mjini Maghrib. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, hatuna la ziada. Usikose kuwa nasi tena wiki ijayo kwenye kipindi cha Polisi Wetu.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlFatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlFatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlFatah TV Online, dira ya umma.